Mbio za Swahili Marathon msimu wa pili zimezinduliwa rasmi leo katika viwanja vya Makumbusho jijini Arusha, ambapo zimezinduliwa na mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe. Katika uzinduzi huo wa mbio hizo ambazo zitafanyika siku ya Kiswahili duniani Juni 29, mstahiki meya amewataka wananchi jijini Arusha kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kushiriki kwenye mbio hizo. Mimi ni Hidaya Sani, endelea kufuatilia Mvumo TV.
Nini ku promote Kiswahili, yani kuiongezea Kiswahili nguvu yake. Lakini ya pili ni ku promote utalii ambako ni jambo la Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu ni afya yako. Unapofanya mazoezi unafanya yale magonjwa ambayo sio ambukiza kama pressure, kisukari na kadhalika yakae mbali na wewe. Kwa hiyo mimi niwaombe kila mtu kwa nafasi yake achukue nafasi ya kuitangaza jambo hili jema, jambo la Swahili Marathon, jambo la kuikuza lugha yetu, lugha ya Kiswahili hapa Tanzania, lakini Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Ukiangalia wageni mbalimbali sasa hivi wameitolea Afrika macho kwa ajili ya rasilimali ambazo tunazo. Sasa lugha itakayotumika kwenye haya mawasiliano ni Kiswahili, na Kiswahili sasa imeenda mbali zaidi ya kuwa lugha tu, bali imekuwa ni biashara yenyewe. Zote zitafurika washiriki wa Swahili Marathon. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwatakie kila lililo jema. Jiji la Arusha liko pamoja na nyinyi, na sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mbio za pili za Swahili Marathon 2024. Arusha oye! Swahili Marathon oye! Hamasa oye!
Mdogo ambapo tunazindua msimu wa pili wa mbio za masafa za Kiswahili, Swahili Marathon. Mheshimiwa Meya, kama ambavyo nimetangulia kusema, huu ni msimu wa pili. Mwaka jana tena tulikimbia na tulipata watu wengi kutoka Arusha wenye hamasa kubwa, vijana walikuwepo, na kwa hakika dunia ikajua kwamba Kiswahili nyumbani kwake ni Tanzania, mwana hutunzwa nyumbani. Kutokana na hilo, kwa sababu Kiswahili ni chetu na tuna siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka, na kila wakati tutakuwa tukianza na mbio za masafa za Kiswahili, na leo hii tunazindua rasmi msimu wa pili wa mbio hizi ambapo tutakimbia tarehe 29 mwezi wa 6 2024, na mbio zetu zitaanzia hapa hapa. Kutakuwa na kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Lakini usisite kuja kuungana na wakimbiaji wenzako kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa Meya, Kiswahili kimepata hadhi kubwa. Kiswahili sasa ni lugha ya kimataifa. Kiswahili kina wazungumzaji wa kutosha. Kutokana na sifa zake lukuki ambazo nisingetaka nizitaje zote nikakata kauli, basi naomba niseme kwamba ninakukabidhi kisemeo hiki ili uweze kuzungumza na hadhira hii na hatimaye utusakatie utepe.